Wajaat sayaratun fa arsalu waridahum fa adla dalwahum qala ya bushra hadha ghulam wasarruhu bidhaa. Sasa wajaat sayaratun, ukaja msafara. Kiarabu chako kibovu unasema wajaat sayaratun, basi ikaja gari. Sayaratun sigari, sayara ni caravan, and a caravan came, and a caravan came. Ukaja msafara, ukamtuma mzinga maji wao, mtu akwenda kutafuta maji. Alipoishusha ndoo ile akasema kuna kijana humu ndani. Kwa hivyo muhimu neno sayara ni msafara, ndo asili, lakini imehama kwenye maana ya asili, imekuja kwenye gari sasa, na maana ya asili ishasahaulika kabisa. Ndo mpaka kama hivi tuseme kwa kukumbushia, ndo watu watamba kweli bwana. Kwa hivyo inatokea hiyo maana ya majazi au maana ya pili ikaja ikapata nguvu mpaka maana ya kwanza ikafanyaje? Ikasahaulika. Wa daraja, daraja kwa Kiarabu sasa hivi ni baskeli, lakini daraja inawezekana hata hii maana yetu sisi ya daraja hili, daraja la kuvuka, lakini sasa hivi Waarabu daraja wanaliita jisr, na durj ni kama hili hapa, kinakuwa ni kiti lakini kinaunganishwa na meza, ndio ile deski tunaita, si au dawati, utubara wanaita dawati, linakuwa kiti na meza kwa pamoja lile inaitwa durj. Lakini sasa hivi kusema daraja, Waarabu wote wanajua ni baskeli. Kwa hivyo limehama kutoka maana ile ya mwanzo kwenda maana ya pili, na maana za mwanzo zimesahaulika kabisa. Imekuwa hii maana iliyohamia ndio maana iliyochukua na nafasi. Wal masarra, masarra sasa hivi imekuwa ni kama tafrija, lakini asili masarra ni kitu cha kufurahisha chochote kile. Lakini siku hizi kusema masarra inaonekana kama vile kuna sherehe, kuna tafrija inafanyika. Kwa hivyo lishahama kwenye ile maana ndogo ya zamani, limekuja kwenye maana nini? Maana kubwa. Wanawake nao wana mchango mkubwa wa kuhamisha mambo. Sasa kama hapa siku hizi kuna ile wanaita nini, usiku kama vile kesho yake ni harusi, mwanamke anakwenda kitchen party. Sasa hivi kitchen party imekuwa ni jambo moja lina mazaga zaga mengi sana, ya halali na haramu, yalokuwa ndio yalokuwa sio. Ukishatajiwa kitchen party kichwa chako kinavurugika na ina gharama kubwa kweli. Ni jina gani? Bridal shower. Yaani anakwenda kukoshwa mwanamke. Ndo singo. Singo kusinga. Si zamani tunajua habari za kusinga zinafanywa baina ya mke na mume, au wakati mwingine kijana anataka kuingia kwenye nini? Kwenye harusi, naye anafanyiwa na nini kiasi fulani. Lakini siku hizi wamekwenda mno katika hayo mambo yanaitwa nini? Yanaitwa singo. Mpaka anafanyika mambo humo, ukimwona mkeo anafanya utampa talaka. Maana wewe ule muoa kwa gharama zote hakufanyii, lakini pale halipi chochote, anakwenda anayafanya kwa sifa tu. Anazungusha pia pale mpaka uzi una data. Kata kata. Uza hii pia mbona kwangu haizunguki vizuri? Inazunguka kule ambako hakuna chochote. Mimi gharama zote nilizozitoa hapa sizungushiwi pia. Unapiga talaka. Kwa hivyo yamehama maneno kutoka maana ya asili yanakwenda tena katika maana ya matumizi, mpaka mwisho anakuwa mashuhuri katika matumizi yake. Tumeelewana? Kwa hivyo nayo hiyo inaingia. Hiyo ni aina fulani vile vile ya maneno yanayobadilisha yakaleta matumizi zaidi ya moja. Ataraddudu baina almaana alhaqiqi wal maana alurfi. Aini na dhamma urfi, maana alhaqiqi wal maana alurfi, maana ya uhakika au maana ya asili na maana ya mazoea. Urf tumeshasema ni mazoea. Waqad yunqalu lafdhu, inaweza kuhamishwa tamko min maanahu al-asli, kutoka maana yake asili, ila maana istilahiyin urfiyin, katika maana ya kimapatano ya kimazoea tu. Fayakunu haqiqatan lughawiyatan fil awwal, itakuwa ni hakika kilugha katika maana ya kwanza, wa urfiyya na kimazoea fi thani, katika ya pili. Wa yasbahu mushtarakan bainahuma, na linakuwa linashirikiwa baina maana mbili. Wa minhu al-alfadhu al-mawdu'atu fi lughati limaana, na ikiwemo matamshi yaliyowekwa katika lugha kwa maana, thumma stumila fi silahi shar'i, kisha akatumika katika mapatano ya kisheria au alqanuni au ya kikanuni, limaana akhar, maana nyingine.
Kalafdhi sala au lafdhi daf'i au lafdhi talaq, kama matamko hayo swala, kulipa ndo dafu au kukinga, na talaq. Dafu ni kulipa au kukinga, na tamko la talaka. Falafdhu salati fi lugha, kwani tamko la sala katika lugha wudhi'a lidua, limewekwa kwa ajili ya dua. Wa fi shar'i, na katika sheria, lilibadati almakhsusa, katika ibada maalum. Asili ya sala ni dua, dua tu, swala yote ni dua, ndo asili yake na mawasiliano. Lakini sasa ukizungumza sala sasa hivi kwa watu wote inajulikana kwamba ni vitendo maalum vinavyoanzwa kwa nia na takbira na kumalizwa kwa salamu. Kila mtu kishajua sala maana yake nini hapo. Lakini katika sheria ni dua tu, yoyote inakuwa sala. Ndio maana kuna kumsalia Mtume, sallu ala nabi, Na ndio maana kuna mijadala mingi katika tafsiri mbalimbali kwenye neno swala. Kwa hivyo linatoka katika maana ya lugha kuingia katika maana ya kisheria. Fa fi qawlihi ta'ala wa aqimu sala, simamisheni sala. Yuradu bihi almaana shar'i la lughawi, inakusudiwa maana ya kisheria sio ya kilugha. Simamisheni sala maana yake msali, sio muombe dua. Ingawa ndani ya sala zimo dua, lakini hamuamrishwi kuomba dua hapa, mnaamrishwa kusali, kufanya vile vitendo maalum vinavyoanza kwa takbira na kumaliza kwa salamu. Kwa hivyo ni maana ya kisheria, sio maana ya kilugha. Walafdhu talaqi fi lughati wudhi'a li halli ay qaidin, na katika lugha ya Kiarabu neno talaka limewekwa kwa ajili ya kufungua chochote kilichofungwa. Kwa mfano ukiwa umemfunga ndege njiwa, atliq saraha, umwachie. Kwa hivyo talaka maana yake ni kuacha, kukiacha chochote kile, kukakitoa katika nini, udhibiti, ndio lugha. Na ndio maana inaleta utata wakati mwingine. Kwa mfano mtu akiulizwa mke wako yuko wapi saa hizi usiku, nimemwacha huko harusini. Umemwacha harusini maanake umemweka na kuondoka, au umemwacha harusini umempa talaka huko harusini? Dhahiri ya maneno, nimemwacha huko harusini, nitakwenda kumchukua baadaye. Lakini nimemwacha huko huko harusini, nimempa talaka. Sasa mazingira, au mkeo kakung'ang'ania, nipeleke harusini usiku huu, nipeleke. Ukaenda sema haya, nishakuacha hapa harusini. Umemwacha talaka au umemwacha pale ulipomfikisha? Unaona kazi hiyo? Kwa sababu neno lile talaka ni kuacha tu. Kwa hivyo kuna wakati inakuja na maana ya kilugha na kuna wakati inakuja kwa maana ya kisheria. Kwa hivyo mazingira ndio yatakayosaidia kwamba hapa ulimwacha kwa maana ya lugha au kwa maana ya sheria. Imefahamika? Wa wudhi'a shar'an, limewekwa kisheria, li hali qaidin, kufungua kifungo zaujia cha ndoa asahiha iliyo sahihi, yani kuitengua ndoa. Fa qawluhu ta'ala at-talaqu marratan, Mwenyezi Mungu aliposema talaka ni mara mbili tu. Yuradu bihi, inakusudiwa maana shar'i la lughawi, maana yake ya kisheria sio maana ya kilugha. Kuachana mara mbili tu, mara tatu hakuna kurejeana tena. Fa in talaqaha fala tahilu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. Kwa hivyo unaiona inahama kwenye maana ya kilugha inaingia maana ya kisheria. Walafdhu daf'i, na jambo ina neno kulipa, fi lugha, katika lugha wudhi'a lisurati, asili yake limewekwa kwa ajili ya haraka, fi sairi, katika mwendo, yani kusukuma. Ndio ile idfa, sukuma. Hii milango hii ukienda nchi za Arabuni, hii milango ambayo iko ya kisasa ile ya pull and push, vuta na sukuma, Wengine wameandika idfa katika kusukuma, ishab vuta. Kwa hivyo ile dafu maana yake asili yake ni kusukuma, push ndio maana yake. Au alhadith, au kusukuma mazungumzo, kusukuma mwendo au kusukuma mazungumzo, vile vile yote yani kuzungumza. Wa fi shar'i, lakini katika sheria liradi au liadai deni, kulipa, kurudisha au kulipa deni ndio dafu. Dafa dainahu, kalipa deni lake. Unaona sasa dafu ukizungumza kisheria maana yake ni kulipa deni, ukizungumza kilugha ni kusukuma tu. Kwa hivyo tutaichukua katika maana ya kisheria kwenye maeneo yanayohusu sheria. Wa fil kanuni, na katika kanuni zilizotungwa na binadamu, lilraddi ala da'wa almudda'i, kujibu madai ya mwenye kudai. Kwa mfano wewe unashtakiwa, sasa mtu anasimama anatoa madai ya kukushtaki, katika kule kujibu pia inaitwa dafu katika sheria, nayo inatumika katika maana hiyo. Fayuqalu, basi huambiwa dufuul khasmi, Majibu ya mgomvi au mtu ambaye anashtakiwa. Wadafu biadami atamfidhi, na vile vile kujibu kwamba mimi sitotekeleza au sitekelezi au sikutekeleza, kuto kutekeleza, yote yanaitwa nini hayo? Dafu. Kwa hivyo kubwa hapa tunalolisoma ni kwamba maneno yanahama kwenye matumizi yake ya lugha ya kawaida kuingia kwenye matumizi ya kisheria. Tumeelewana vizuri hapo? Faqauluhu ta'ala, basi Mwenyezi Mungu alisema idfa billati hiya ahsan, rudisha kwa lile ambalo ni zuri zaidi. Push, sukuma, hakusudii maana ile ya kilugha. Fi raddi bil ahsani wal akrami, kwa maana ya kurudisha kwa lile lilokuwa la jema zaidi na lile lenye heshima zaidi. Yani mara nyingi mtu wewe kuwa mwema akikwambia maneno machafu, wewe jibu maneno mazuri. Mjibu, lakini wewe usimjibu kwa ufedhuli kama aliyokuletea yeye, mpaka iwe inaonekana huyu hafunziki mpaka kidogo, na wewe umchitie bakora hivi eh? Hivyo pale na wewe utampiga. Wa in aqabtum faaqibu bimithli ma uqibu, ingawa wala in sabartum, wakati mwingine itakuwa ni khairi zaidi, wa huwa khairu lisabirin. Lakini kuna wengine ukisubiri sana, ngoja ngoja anaonekana mjinga, ngoja ngoja anaonekana zoba, utaonekana zoba. Wakati mwingine wanasema ngoja nimchape kidogo, alafu unamtazama kajifunza. Kama kajifunza kanyamaza, basi nawe unanyamaza. Akiendelea unamwangalia anakwenda vipi eh? Na wewe unampa kitu kidogo, usimwache sana akatamba. Haya, kwa hivyo haya yote tumeonesha jinsi maneno ya kilugha yanavyohama yakaja yakatumika katika maana za kisheria. Wa hukmuhu, na hukumu yake, annahu yajibu ala almujtahidi. Zingatia sana kipande hichi. Inapasa kwa mwenye kujitahidi, yani mtu ambaye anataka kutoa rai yake katika sheria ya dini ya Kiislamu, tarjihu, kutilia nguvu ahadi maani almushtarak, moja katika maana za mushtarak, bilqarinati lafdhiyati au alhalia, kwa dalili ya kimatamshi au ya kimazingira, alati turajihu almaana almurad, inayotilia nguvu maana inayokusudiwa. Likija neno lina maana zaidi ya moja, wewe lazima uchague maana moja ya kwenda nayo, kwa sababu si rahisi sana kwamba mtu akusudie maana zote mbili kwa wakati mmoja. Kila mahala atakuwa anakusudia maana moja kati ya maana zilizokuwepo pale. Sasa wewe ufanye kazi ya ziada kujua anakusudia maana ipi katika maana zilizopo. Tumefahamiana? Ya mtu akwambia, nakwenda kumchukua shemegi yangu nampeleka skuli au nampeleka chuoni madrasa akasome. Sasa tena hapo unataka kujiuliza kuwa shemegi huyu anayechukuliwa ndiye aliyekuolea dada yako au aliyemuolea dada yako? Kirahisi kabisa utafahamu kwamba shemegi ni mdogo, anachukuliwa anapelekwa madrasa. Itakuwa basi dada yake huyo anayepelekwa madrasa ndo aliyeolewa. Yale mazingira na maneno aliyosema yashakusaidia kujua hapa kinachokusudiwa ni kitu gani. Tumefahamiana? Yako mengine ya kimazingira, unawakuta watu wawili, mmoja mararu mararu ovyo na mwingine kavaa vizuri katulia, alafu na bwana pana kesi pale wanadaiana pesa wale, nani anayedai na nani anayedaiwa? Mazingira yanakusaidia. Mazingira si lazima iwe hivyo. Wakati mwingine inaweza kuwa yule ambaye hamna kitu ndo kakopesha, lakini kwanza akili yako itakwambia huyu jamaa alikuwa smart hapa ndo mwenye kukopesha na yule jamaa kako lakini unaweza kukuta kinyume chake. Kwa hivyo mazingira yanaweza kukusaidia, lakini si 100%. Ufanye uchunguzi sana uweze kugundua. Haya, kwa hivyo unaweza kukuta mimi hapa sina lolote na ndo nikamkopesha mtu pale, pengine Rasta amemkopesha milioni 1 na mpaka leo vikopo hajaniletea vile, ananionyesha kwenye simu tu. Na Rasta yake yote ile ina gharama ya 500,000, lakini bado hajanilipa pesa zangu. Kwa hivyo mazingira alhalia ma kanat alayhi alarabu, kwa mfano kwenye Qur'ani na kwenye hadithi za Mtume, urudi katika kile ambacho walikuwa nacho Waarabu hina urudi nasi, wakati wa kuja dondo lile, minshani muayyan, katika jambo maalum. Kwa sababu tunakubali kwamba Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu na kwa mara ya mwanzo katika mazingira ya Waarabu. Kwa hivyo huwezi kukataa Uarabu katika kufahamu Uislamu.
Hatusemi Uarabu ndio unaongoza Uislamu wote, lakini unayo nafasi vile vile katika kufahamu Uislamu, kwa sababu wao ndio wa mwanzo kuteremshiwa Uislamu na umeteremshwa katika mazingira yao. Lakini siku moja mtu mmoja akasema, nyinyi bwana Waislamu kwa kupenda Waarabu. Tukaambia unataka iwe vipi? Haya, Uislamu chukuliwa ungekuwa umeteremshwa China, si ndio yale yale? Ingebidi tusome na mazingira ya Wachina wakati Qur'ani inateremshwa China, na kama ingeteremshwa kwetu kwa Waswahili ingebidi vile vile tusome mazingira ya Waswahili wakati Qur'ani inateremshwa. Lingetokea lile lile tu hata kama Qur'ani ingeteremka popote. Sasa acha choyo dhidi ya Waarabu, kubaliana tu na uhalisia. Lakini na hizo dini nyingine vipi? Si ndio hizo nyingine za Mashariki ya Kati? Sasa unakwendaje wewe bila kujua mazingira ya Mashariki ya Kati? Na ndio maana wanapata tabu wao, kwa sababu hawasomi mazingira ya Mashariki ya Kati. Wakati Nabii Isa alipokuwa akiishi, alikuwa anaishi katika mazingira gani, ili wajue na vile vitabu na yale yote anayozungumza yapo katika mazingira gani wakati anayasema. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo katika hali kama hiyo huwezi kukwepa, huo ndio ukweli. Fa idha warada lafdhu mushtarakun fi nass shar'i, likija tamko lenye utata au lenye maana zaidi ya moja katika dondo lote la kisheria, baina iddati maanin, liko baina maana nyingi lughawia za kilugha, wajaba alijtihadu. Piga mstari kwenye wajaba alijtihadu, itapasa kujitahidi. Lazima atokee mujtahid afanye bidii ya ziada kututolea maana inayokusudiwa. Litayini almaana almuradi minha, kubainisha maana iliyokusudiwa katika zile maana zilizopo. Lianna sharia, kwa sababu mweka sheria, ma arada bilafdhi illa ahada maanihi, hajakusudia kwa tamko lile isipokuwa moja tu ya maana zake. Piga mstari kwenye illa ahada maanihi, isipokuwa moja ya maana zake ndio alizozikusudia, hajakusudia maana zote. Kwa hivyo lazima ukaitafute maana iliyokusudiwa pale. Wa ala almujtahidi, na ni wajibu kwa mwenye kujitahidi, an yastadilla bilqara'in, ajenge hoja kwa mazingira, wal amarati, na viashiria, ala ta'ini hadha almaana, jua kuainisha maana hii. Kwa nini nasema maana ni hii? Atoe sababu, asifanye kubahatisha tu akasema 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, ndo hii. Akaziweka maana mbili, anazipigia vidole. Afanye jitihada mpaka atuambie kwa nini kachagua maana hii badala ya maana ile. Turidhike na hoja anazosema, hatukuridhika tutamwachia. Tumefahamiana? Sasa tushuke. Fa alfadhu salati wazakati wasawmi walhaji wattalaqi. Tizama maneno maarufu sana. Basi matamko swala, zaka, funga, hija na talaka, yuradu biha almaana shar'i, yanakusudiwa katika maana ya kisheria, sio maana ya kilugha. La almaana lughawi, sio maana ya kilugha. Illa, isipokuwa idha wujidat qarinatun, pakipatikana dalili tadullu ala anna almaqsuda huwa almaana lughawi, inaonyesha kwamba makusudio ni maana ya kilugha. Lakini kwa kawaida ikiwa tunasoma sheria, basi yakitumika maneno haya katika sheria ya Kiislamu, ikitajwa sala basi ni sala hii, ikitajwa zaka ni zaka hii tunazungumza, ikitajwa saumu ni saumu, ikitajwa hija ni hija, ikitajwa talaka ni talaka hii. Kwa mfano mtu akiweka nadhiri akasema ikiwa nitashinda kesi hii mimi nitahiji, basi tutatafsiri atakwenda Maka kuhiji. Hatutafsiri kilugha. Kilugha hija manake kukusudia tu, nitakusudia jambo. Hatutafsiri hivyo. Si tutaitafsiri kisheria kwamba atakwenda Maka kuhiji ndio nadhiri aliyoiweka. Nitatoa sadaka, basi tutachukua hii sadaka iliyokusudiwa na sheria. Nitafunga, itakuwa hii iliyokusudiwa na sheria. Nitasali, itakuwa hii iliyokusudiwa na sheria. Tunamtizama kwa mujibu wa sheria, hatumtizami kwa mujibu wa nini? Wa lugha. Mithalu, mfano tarjihi almaana allughawi bi qarinati lafdhiyya, kuipa nguvu maana ya kilugha lakini kwa hoja fulani ya kitamshi. Lafdhu salati, tamko la sala, tunakwenda kilugha hapa, fi qawli ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake, piga mstari, yusalluna, wanamsalia mtume, wanamsalia kafa, wanamsalia kafa. Wakati tatamka yeye mtume kafa asaliwe, wanamsalia wanafanyaje? Kwa hivyo wanamtakia rehma, na kwa Mwenyezi Mungu wala sikutaka, Mwenyezi Mungu ni kurehemu na malaika ni kuomba.
Hao malaika na Mwenyezi Mungu wote wamo katika yusalluna. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna, kwenye ile wao pale ya jamaa yumo Mwenyezi Mungu na wamo hao malaika, yote yusalluna. Lakini salatullahi rahma, sala Mwenyezi Mungu ni kumrehemu, na salatul malaika talabu rahma, kuomba ile rehema ishuke kwake. Kwa hivyo litakwenda katika maana ya kilugha, kwa maana ya dua au kumtakia mtu jambo, na sio kuswali kwa maana ya kufanya vile vitendo. Tumeelewana vizuri hapo? Al-Ahzab, hiyo ni sura Al-Ahzab maarufu aya hii, na huu ndo mwezi wake. Huu ndo mwezi wa kusomwa sana aya hii kuliko miezi mingine yoyote, kwa tabia tu za sio kwamba Uislamu umeongoza hivyo, tabia tu za Uislamu zimejitokeza hivyo. Fa inahu yuradu bihi dua, inakusudiwa kumwombea dua. Huwa almaana al-lughawi, maana kilugha, bi qarina lafdhia, kwa kidalili cha matamshi. Hiya nisbatu salati ila almalaika, kuinasibisha sala kwa malaika. Fa inahu yuradu biha alistighfaru, inakusudiwa kumwombea msamaha. La alibadatu alma'rufatu bil maana shar'i, sio ibada maarufu inayojulikana katika maana ya kisheria. Wa mithalu tarjihi ahadi maana almushtaraki, na mfano wa kutia nguvu moja maana mbili za mushtaraki, bi qarina lafdhia, tena kwa hoja kilafdhi, lafdhul qar, tamko hili qar, rajaha almalikiyatu, wamelipa nguvu watu wa madhhabi Malik wa Shafi'iyya na Mashafi, maana tuhuri, maana ya tohara. Hisa kipindi ni kile ambacho mwanamke hatoki damu, na ndio siku nyingi zaidi katika maisha yake, siku nyingi zaidi katika maisha yake, kabla hajabaleghe na baada ya kukoma kutoka damu, na hata katika kipindi ambacho anatoka damu, atatoka damu siku kidogo kuliko zile ambazo hatoki damu. Siku za kumwaga oili zinakuwa kidogo kuliko siku ambazo gari haimwagi oili. Maana aturi biqarinatin, kwa dalili, wa hiya lafdhu thalatha, neno thalatha, allati ambalo yambaghi an takuna aksa almadudi, inatakiwa kinyume na kinachohesabiwa. Hii ni fani ya lugha ya Kiarabu. Wa ta'nithu ismi aladadi, na kulipa uke jina la idadi, dalili ni hoja ala an yakuna alqar, kwamba qar'i wa aksu almadudi ni kinyume cha muhesabiwa. Wa ta'nithu ismi aladadi dalilun ala almaqsuda mudhakkar wa huwa tuhuru lal haidha, na ni tohara sio hedhi. Hapa anataka kusema hivi, maneno haya wengine hawezi kuyafahamu kwa sababu unatakiwa lazima ujue nahau sana. Na hapa nimegundua nikiingia kwenye kanuni kidogo tu za nahau hivi, ali narudi huku na nini, kuna watu naona wanatumbua macho kama vile nahau kwao ni sifuri kabisa, hamna kitu. Na tulisema kwamba usitegemee kusoma darasa hii alafu fani zote ukasomeshwa katika darasa hii. Lazima ujibidiishe ukasome na fani nyingine sehemu nyingine, ndio utaweza kuyajua kwa undani haya. Sasa kama unajua kwa undani tena mimi nafanyaje? Sina namna, wala mimi siwezi kusomesha fani zote mahala pamoja. Na hata nikisomesha zote utakuwa wewe umekuja darasa zote, kuna wengine unaweza kuja hujaja vile vile, ndio yale yale tu. Ala kule hali. Lakini katika kanuni ya lugha ya Kiarabu neno tuhuri linachukua alama za kiume na neno haidh linachukua alama za kike. Neno tuhuri linachukua alama za kiume na neno haidh linachukua alama za kike. Halafu ikija hesabu katika lugha ya Kiarabu, ajabu ya Mungu, ikiwa kinachohesabiwa ni cha kike, hesabu yake inachukua alama za kiume, na kikiwa kinachohesabiwa ni cha kiume, hesabu yake inachukua alama za kike. Hiki Kiarabu fasaha kina vurugu kwa kweli. Ndio maana wazee wetu wa zamani wanaozungumza Kimanga na Kishihiri hawataki haya. Kiume kiume moja kwa moja wakikata, kike kike moja kwa moja, hawataki kufuata yale makanuni ya Kiarabu fasaha, yanachanganya. Inakuwaje kitu ni cha kiume halafu hesabu yake ifanywe kwa ya kike, na kitu cha kike hesabu yake ifanywe kwa ya kiume? Lakini ndio kanuni ya lugha ya Kiarabu fasaha ilivyo. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu asema thalathata quru, kasema thalathata quru, kaitia te. Kwa hivyo hizi quru hapa zitakuwa ni za kiume, si za kike katika muundo wa maneno yake. Na kwa hivyo ni tuhur ndio yenye sifa za kiume na sio haidh. Haidh na sifa za nini? Za kike. Angesema thalatha bila thalathata, basi quru hapa ingekuwa ni haidh. Ndio hoja ya Malikia na Shafiia. Kwa hivyo akasema hapa inakusudiwa ni tuhur, sio haidhi, kwa sababu neno qur'u ni mushtarak, linafanya kazi huku na huku. Ngoja nikupe mfano wa Kiswahili nafikiri, kwa sababu kwenye Kiarabu hapa tunaweza tukapigishana kelele, wengine Kiarabu chenyewe hawakijui, wengine hawakitaki, kila mmoja na namna yake. Wanaotaka Uislamu tu sawa, si tatizo. Neno kamba katika lugha ya Kiswahili tuna kamba mdudu baharini na kuna kamba hii ya kufungia. Sasa ukisema natoka sokoni kununua kamba, hujatupa utata hapo kwa sisi watu wa pwani?
Umetoka kununua kamba, kamba kochi, kamba prawns au kamba ya kufungia. Sasa maneno ya mbele au ya nyuma yatatusaidia. Nimetoka kununua kamba, nimechoka kuanika nguo zangu chini. Sasa kwa kusema nimechoka kuanika nguo zangu chini, tushafahamu kwamba kamba hapa maana ni ile ya kufunga kutoka nguzo mpaka. Lakini ukasema kinyume chake, nimetoka sokoni kununua kamba, mke wangu katamani sana. Katamani nini? Ni kamba ya kufungia au katamani hao prawns wapikwe? Unaona sentence ya mbele sasa itakuamulia neno kamba pale limekusudiwa kitu gani? Tumefahamiana? Vipi? Nije bwana nina njaa, nije nyumbani kwako kula saizi. Mke wangu leo ya tatu hayupo, shemegi yangu anaumwa. Shemegi yako hapa manake ni ndugu wa huyo mkeo. Umenifahamu? Kwa sababu mume wangu hayupo, mke wangu hayupo, shemegi yangu anaumwa, ndo kaka yake. Unaona yale mazingira yatakusaidia kulitafsiri neno shemegi pale. Lakini kama hukupata msaada utabaki kwenye utata. Sasa hapa anasema msaada wetu ni kusema thalathata, ile ta imeonyesha hii quru ni tuhuri na sio nini? Sio haidh, kwa tafsiri ya Maliki na Shafi. Tumefahamiana mpaka hapo? Wao wamefuata kanuni za lugha ya Kiarabu fasaha. Warajaha alhanafiyya walhanabila, lakini mahanafi na mahambali wao wametia nguvu maana alhaidh, maana hedhi, na ibadhi yuko upande huu. Biqarinatin ukhra, wao kwa hoja nyingine, sio katika ile tafsiri ya aya. Kidalili che wa hiya anna lafdha thalatha khasun, tamko tatu ni kitu maalum. Wal khasu yadullu dalalatan qat'iyya, na khas inaonesha onesho la uhakika, ala anna muddata al-iddati thalathata quru, kwamba muda wa ida ni quru tatu, min ghairi ziyadatin wala nuqsanin, pasina nyongeza wala upungufu. Wa hadha la yataallaqu illa idha kana almar'u bilqar'i alhayd, isipokuwa illa idha kana almuradu bilqar'i alhayd, iwe muradi wake ni hedhi, kwa sababu hedhi ndo zinazohesabika kwa uhakika. Qur'u hazihesabiki, tuhuri hazihesabiki kwa uhakika. Kama mwanamke hapati hedhi, je, zitakuwa thalatha quru zitahesabika vipi? Mathalan ya maneno, ndio maana ikaja kule miezi mitatu, wallahi lam yahidna, itakuwa ni thalathatu ashhurin, miezi mitatu, kwa sababu hapati nini? Hapati hedhi. Kwa hivyo hapati hedhi, hatuna hesabu sisi katika kuhesabu, hatuwezi kuhesabu tuhuri kwa sababu tuhuri ni vitu visivyohesabika. Anaweza kukosa hedhi ikaendelea tu. Mmefahamu hoja yake? Kwa hivyo hoja yake tupate hedhi, kwa sababu hedhi ndio inayohesabika. Kwa hivyo hawa wakatilia nguvu kwamba ni hedhi na wale wakatilia nguvu kwamba ni quru, na yote yapo katika uwanja wa sheria. Leo umefahamu, wakisimama hao kwenye jukwaa wakashindana, waweza kukuumiza kichwa. Huyu kaenda hivi, huyu kaenda hivi, mnavutana, kila mmoja akashika lake. Kwa hivyo Hanafi, Hanbali na Ibadhi anaingia upande huo, wanahesabu hedhi, hawahesabu tuhuri. Shafi na Maliki wanahesabu tuhuri, hawahesabu nini? Hedhi. Na unaweza kuliona jepesi hilo, lakini linaweza likaleta mashaka. Maana mwanamke akiachwa kama anahesabu hedhi anaweza kupata muda tofauti na kama anahesabu tuhuri. Na kwa mtazamo huo unaweza kumkuta Shafi na Maliki wakasema huyu bado eda yake haijesha. Hanafi na Hanbali wakwambia udaosha eda yake ishakwisha. Sasa je, hapa na wewe unataka kumrudia, usichupe chupe madhehebu ukaona kwa nataka kumrudia mimi nahamia kwenye Ushafi na Umaliki, sitaki kumrudia mimi nasema ishakwisha, nahamia kwenye Hanafi na Hanbali. Ndio maana mahakama zinaamua hivi, hasa za makadhi, madhehebu ya mwanamke ndio yanayoamua eda yake na hedhi yake, sio madhehebu ya mwanamume, kwa sababu sio wewe unayetokwa vile vitu. Yule mwenye kushusha mzigo ndo anayehesabiwa madhehebu yake. Na ndio maana unakuta yale madaftari ya kufungisha ndoa yana kipengele pale, madhehebu ya mwanamume, madhehebu ya mwanamke. Sasa jamaa zetu wasema madhehebu ya nini kuandika madhehebu kwenye vyeti? Anakataa mtu kuandika madhehebu kwenye cheti, lakini ikitokea migogoro akifika kule, sasa tunataka tuihukumu, yeye hakuandika kwenye cheti dhehebu lake. Kwa hiyo mahakama inaweza ikaamua inavyoamua, akaanza kulalamika.
Kwa hivyo bado madhehebu inayo nafasi, msione kwamba haina nafasi kabisa, kwa sababu ukienda kule mahakamani, haya kuna rai mbili ndio hizi zinakutana, so lazima tuitilie nguvu moja. Sasa tunaitilia nguvu moja kwa msingi upi? Ikiwa nyie wawili kila mmoja ana rai yake, mkeo ana rai nyingine na wewe una rai nyingine, tunafanya vipi? Au arrijalu qawwamuna, basi mpaka hedhi za wake zetu tuziamulie madhehebu zake. Nafikiri sio sasa. Sawa sawa ni kwamba ile madhehebu anayoikubali mwanamke au rai inayokubali mwanamke ndio itakayofanya, au ala lakali rai iliyopewa nguvu na mahakama au na mufti wa nchi, angalau hiyo unaweza ukenda nayo. Lakini hiyo ina ugumu wake, kwa sababu utawazuilia watu wengine waliokuwa hawakubali rai zile kwamba lazima wazifate, nayo ina mashaka yake vile vile, ngumu, inaweza ikaleta migogoro katika uhuru wa kuabudu na uhuru wa kuamini.